أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، لقد أقفت أمامكم ولست بخيركم كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفاداني الله. يوم أربعاء كنا في حفلات العيد وقد أذن الله لنا بالفرح والسرور. قال الله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا ذلك خير مما يجمعون. إسلامنا العظيمة معاشر السعادة علمنا كل شيء، علمنا كيف ندخل الحمام وكيف نخرج منها، كيف ننام وكيف نستيقظ، وكيف نستقبل العيد الأضحى إما عيد الأضحية. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم واعلموا أن الفوز للمتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. Ndugu zangu wa Kiislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku ya juzi ilikuwa ni siku ya Eid, na Uislamu wetu mtukufu umetuelekeza ni jinsi gani tupokee sikukuu. Kila kitu Uislamu umetufundisha chini ya uongozi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulizungumzia tukio la kuchinjwa Ismail na tukagusia kidogo Arafa na tukatiania na ahadi, Allah akituafikisha leo tutaendelea. Tutaizungumza tena Arafa, lakini tuanze jambo limadha as-sahabati rasulillah takhtalafu wa nahnu kadhalik. Kwa nini sahaba wa mtume Muhammad walikhtilafiana na kwa nini na mimi na wewe pia tunatofautiana? Airuni adhanan saghiyan wa quluban khashi'a linatta'idhu biha wa lina'khudhahu ibra. Ndugu zangu wa Kiislamu, hasa mkiwa katika hutuba ya Ijumaa, na kuombeni mniazime masikio sikivu na nyoyo zingativu, tupate kuelewa nini sababu na nini chanzo cha ikhtilafu. Zamani hazijatokea, na kama zilitokea nini kilifuatia. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an linukhrija bihi minath thamaratin mukhtalifun alwanuha. Kwa istifhamu Allah anasema hivi, hamuoni au Muhammadi huoni Allah ametelemsha maji kutoka mawinguni ili tutoe kwa maji yale matunda mukhtalifun alwanuha, yalokuwa ikhtilaf, yalokuwa na tofauti, ile rangi yake, ile ladha yake, ile tamu yake na aina zake, matunda mbalimbali. Lakini si matunda. Wa minal jibal judatun bidun wa humrun, na katika milima kuna ikhtilaf, kuna majabali mengine ni mekundu kipasua ndani, na mengine ni meupe. Wa gharabibu sude, na majabali mengine ni meusi titi kuliko wenzi wake. Hivyo hivyo minal an'am, mpaka watu, mpaka wadudu, mpaka wanyama. Na aya nyingine Allah asema wa min ayatihi ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, ili mujue Allah yupo.
Ni kule kutofautiana rangi zenu, maumbile yenu, kabila zenu, lugha zenu. Yani watu wamekuja katika ashkalu mutanawwi'an, fihim al-aswad wal-abyad wal-ahmar, kuna weupe na warefu na wekundu, waliokuwa ngumu tabia zao, waliokuwa laini, na nyote nikikutizameni sio rangi moja. Na mimi nikizungumza lugha niliyotoka kwetu nayo utahitaji translation, hutoelewa, utasema fanya mtu wa tarjuma. Sasa mkiona tofauti kwanza, kumbe tunatofautiana lugha, mujue hii ni miongoni mwa alama ya Allah kuwepo. Sasa hapa tunajifunza ikhtilafu, kumbe ni maumbile ambayo Allah katuumba nayo. Na wallahi alazim, ikhtilafu haijaishia lugha zetu. Bwana Mtume Muhammad katika kitabu cha Riyadhus Salihin anatuthibitishia na malaika washawahi kukhtilafiana. Kuna mtu mmoja Mtume anatusimulia hadithi ya Suhaib, innahu qatala 99 nafsa, jamaa kaua watu 99. Akauliza wanawavyuoni, akaambiwa nenda sehemu kuna rahib, kuna shekhe mmoja hivi, kachukue fatwa. Alipofika ambia innani qataltu 99 nafsa, nimeua watu 99, unaonaje nikitubia nitasameheka? Yule bwana akamwambia, ndugu yangu, umeona wapi mtu muuaji kama we? Yani wewe ni motoni moja kwa moja. Akaona sawa, afadhali basi na wewe nikuue nikamilishe watu 100. Kwa nini mpelekee Allah idadi haijakamilika? Hapa inaonesha kumbe ukiwa hujui kitu usiseme, kwa sababu fatwa ni masuli, itakutia matatizoni. Basi baada ya pale, faqatalahu fakammalat bihi mi'atu nafsa, akamuua akakamilisha nafsi 100. Baada ya pale akampata shekhe mwingine, akamwendea na panga. Alipofika pale akasimama, ambia shekhe, innani qataltu mi'atu nafsa, tayari nishaua watu 100. Yule shekhe akaona na yeye anakuja kushughulikiwa, kwa hiyo ambia fahal lahu min tauba, nikijaribu kutubu toba ipo? Yule bwana akasema, waman yahulu bainaka wa baina tauba, alokuambia huna toba we ni nani? Wallahi we toba unayo, lakini inahitaji sharti. Idhhabu, idhhabe, nenda zako, acha hii ardhi allati irtaqabta alayhi jariman ila ardhin lam turqab alayhi jarima, nenda kwenye ardhi ambayo hujafanya dhambi. Hunaka unasun yaabuduna Allah, utawakuta watu wanamcha Allah, na wewe join pamoja nao. Wala taruddu ala ardhik, usirudi katika nchi yako ya uovu hii. Bwana Mtume anasema yule bwana akafunga safari. Wakati anakwenda hakufika kule, atahu malakul maut, Israeli akaja akaichukua roho yake. Alivyokufa wakatelemka malaika wa peponi, wakasema huyu mtu ni mtu wa peponi kwa sababu qalbuhu muqbilan ila Allahi jalla jalal, moyo wake anataka kumwelekea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huyu anastahiki kwenda peponi kwa sababu innamal a'malu binniyati, nia yake ilikuwa ni mzuri. Pale pale wakashuka malaika wa motoni wakasema ni kweli, lakini lam ya'maluhu khairan, kashachelewa, hakuwahi kufanya kheri hata kidogo. Kwa hiyo huyu si tunampeleka motoni. Wakazozana, Mtume akasema fakhtalafatil malaikatu rahma wa malaikatul adhab. Pale pale wakakhtilafiana malaika wa peponi na wakakhtilafiana malaika wa motoni. Fa anzala Allahu fihima malakun akhar bi surati adamish, fi surati adamish. Pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta malaika mwingine katika sura ile ya kibinadamu ili apate kuwa mwamuzi. Hapa malaika mambo ya dini wakakhtilafiana. Umeona, ikhtilafu ni maumbile, ni mambo kumbe mpaka malaika. Bali nitakuthibitishia sio malaika, hata mitume walikhtilafiana. Sayyidina Harun na Musa walizaliwa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Harun ibn Imran, Musa ibn Imran, lakini walikhtilafiana. Siku hizo katika hukumu, Bani Israeli wakaanza kuabudia ng'ombe wakiongozwa na Musa Samiri.
Alipokuja Musa na hasira alizokuwa nazo, akamkamata ndevu ndugu yake Harun, akamwambia ya Harun, ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu. Bani Israeli wanafanya vitu kama hivi, huruma zako zimezidi mpaka, kwa nini usingekuja kuniambia? Harun akamwambia ya ibna la ta'khudh bilihyati wala birasi, acha kufanya hivyo ndugu yangu, mdogo wangu, nilikuwa naogopa kuwagawa Bani Israeli, nilikuwa natumia hekima. Yule anambia hekima gani hapa? Kuna kutumia hekima? Watu washavunja usuli wa dini, hakuna hekima. Kwa hiyo huyu mmoja alikuwa mpole Harun, akiamua mambo kwa upole, na huyu Musa alikuwa mkali mkali, akiamua mambo kwa haraka na kwa jazba. Wakakhtilafiana mitume tumbo moja, na sahaba wa Mtume Muhammad walikhtilafiana pia. Katika vita vya Ahzab, bwana Mtume alitoa agizo, hadithi maarufu, akamwambia njoeni ndugu zangu na isikilizeni vizuri Waislamu hadithi hii, na hii ndio itatupa maana ya ikhtilafu. Akawaambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusalliyanna, nuni ya taukid, msisitizo. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusalliyanna al-asra illa fi bani Quraidha. Yule mtu ambaye amemwamini Allah na siku ya mwisho, nasema asisali sala ya al-asr, aende akasalie kule katika miji ya Bani Quraidha. Hayaondokeni zenuni. Sahaba wa Mtume wakaondoka Waislamu, masahaba wakubwa wakubwa wazito. Hawakufika Bani Quraidha, asri ikawakutia njiani. Mmoja akasema jamani, subirini kidogo. Wakasimama, unasemaje? Asema jamani, la asri tena muda unaisha, tuswalini. Mwingine akamwambia sikiliza, hivi umesahau agizo la Mtume? Mtume kasema tusisali ila tukasalie Bani Quraidha. Mmoja akasema sikiliza, aliposema Mtume tukasalie kule, alikuwa akimaanisha kusisitiza tu tusizembee na kucheza njiani, lakini hajatuambia eti hata muda wa sala ukifika. Tungekuwa naye Mtume asingekubali anatembea na watu eti muda wa sala unapita hivi hivi, jamani tuswalini. Mwingine asema hapana, kasema mwenyewe, kasisitiza tukasalie Bani Quraidha. Wakaanza kutoleana hoja. Mmoja akasema nahnu almuslimin, sisi Waislam, lan nadkhula fi ayi mas'alatin illa bidalil wala nakhruju minha illa bidalil, hatuingii kuyazungumzia mambo na kuyapa sapoti isipokuwa upatikane ushahidi, na huruhusi kukataa jambo hivi hivi, uwe na dalili ya kukutoa pale. Dini yetu sio ya redio mbao kifua tu, na wala hutuhumiwi Muislamu akiongea shekhe jambo halikuingia akilini, ukamuuliza shekhe, naam, umezungumza, zinapatikana wapi habari hizi? Wala hutaambiwa kama kule kwa wenzetu wa Kristo, ukiuliza jambo utaambiwa wewe sasa una roho mchafu, anakupanda. Hapa ukiuliza ni haki yako upewe jibu. Akasema lete hoja. Yule bwana akasema sala ya alasri wallahi ni sala mzito, mpaka Mtume akasema man salla albardaini dakhala aljanna, atakayesali hizi baridi mbili ataingia peponi. Kisha Mtume akaongeza akasema, kisha Qurani ikaongeza ikasema hafidhu ala salati ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin, chungeni ibada hasa hii ya kati na kati. Wusta ni la asr, malaika wanabadilishana shifti, hii ni la asri. Tena simameni kwa Allah kwa unyenyekevu. Na Qur'ani ikaongeza inna salata kanat, sio madhi, imestakir na imethubuti, kanat ala almu'minina kitaban mawquta, sala ina muda maalum. Kwa hiyo ndugu yangu, nasema sinyanyui mguu kwenda huko mpaka nisali la asri kwanza hapa. Sahaba wa pili akatoa hoja akasema, ikiwa umemaliza na mimi hoja zangu ni hivi, Qur'ani inasema katika Suratun Najmi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha, Mtume hazungumzi isipokuwa ni wahai kutoka kwa Mola wake. Sasa wewe unajuaje kwamba ni wahai umeshuka sasa hivi kwamba lazima tukasalie Bani Quraidha? Sasa kama wewe unasali hapa, mimi nasema hata ingie magharibi inaisha, si sala asri ngo mpaka nifike miji ya Bani Quraidha. Hao ni sahaba wa Mtume. Kundi likasali njiani, wakasubiriwa, wengine wakaenda kuswali Bani Quraidha. Waislamu waliporudi kwa Mtume wakatoa ahwal, Tumekwenda salama, tumerudi salama, lakini kivumbi kimetokea njiani. Mtume, kuna watu hivi hivi wamekuasi. Umesema tukasalie wapi? Mtume asema nilisema mkasalie Bani Quraidha la asri. Basi jamaa wameswali njiani hawa. Na wale wengine wakasema, Mtume ulisema sala juu ya nini? Juu ya wakati wake. Kuna watu wameswali qadha, wamechelewa la asri, wameenda kuswalia Bani Quraidha. Mwenyewe mtaalamu Bwana Mtume, qudwatuna wa uswatuna wa muallimuna al-a'zam, na hekima nyingi zilizomjaa, alivyopata hizi habari, lam ya'naf haulai wala ulaika, hajawakemea hawa wala hajawasuta hawa, kwa sababu wote wameswibu, wote wamediri na kauli ya Mtume Muhammad. Kuswali kwa wakati ni kauli yake, kuswali Bani Quraidha ni kauli yake. Sasa wanawazuoni walivyoichukua hadithi hii, walivyoinakish na kuiweka mezani, wakasema hii ndo sababu za ikhtilafu katika ulimwengu mzima, kwamba kumbe kuna watu au imepatikana kitu kinaitwa madrasatu dhahiriya na madrasatu albatiniya. Kuna watu watachukua dhahirul amr na wengine watachukua batinul amr. Yani kuna mwingine ataichukua ile kauli ya Mtume kama ilivyosemwa, hataki kuichakachua. Mwingine ataichakachua Mtume kamaanisha nini. Hii inakuwa ni sababu ya ikhtilafu. Wanawachuoni wa balagha wanasema maneno siku zote yanachukuliwa mwanzo juu ya ule uhakika wake. Ukiona hayaingii akilini, unayapeleka katika majazi kuyatafsiri. Mtu anakuambia bwana, naam, nimekutana na simba uwanjani. Ndiyo, ndiyo, ana nguruma hasa, tena ameshika panga na bendera. Mwanzo unayachukua kiuhakika, kweli yupo simba, inawezekana uwanjani, ndiyo, ana nguruma, ni sifa yake, lakini tena ameshika bendera. Sasa hapa hayaingia akilini, unapeleka katika majazi kwamba anakusudia mtu shujaa, sio simba mnyama. Simba hawezi kukamata bendera, na maneno ya Mtume yako hivyo hivyo. Kwa hiyo uhodari sio kuchukua kauli tu, ni kuchukua jauhari, na wanachuoni walifanya hivyo. Ndio maana juzi juzi tulivyokuwa katika Ramadhani, Imamu Abu Hanifa an-Nu'mani akasema zakatul fitri unaweza ukatoa hata hela. Wengine wakapinga sana, wakasema hakuna cha hela, toeni kama mwenyewe alivyosema na kufanya. Sunna za Mtume bwana ni kauliyan au amaliyan au istiqlaliya, ni vile alivyosema mwenyewe au alivyofanya au swahaba zake walivyofanya, akawaona hajawakataza. Sasa hizi hela zinakuwaje? Mtume kasema imma tende, imma ngano, imma shairi. Abu Hanifa akaingia jauhar, akaichakachua hadithi ya Mtume kwamba watu watoe zakatul fitri ikiwa ni pishi sijui ya mchele, sijui pishi ya nini. Abu Hanifa akajaribu kuichakachua, kwani Mtume alichokuwa akimaanisha ni nini? Mtume alikuwa anakusudia furaha. Sasa kama ni furaha, kama kuna chakula kingine kizuri zaidi ya tende, ina haja gani umpe mtu tende zako? Na saa nyingine pesa inaleta furaha kuliko hata hicho chakula. Kwa sababu ukimpa pesa mtu atapata mboga, atapata kula kile anachokipenda yeye. Hadha huwa, hivi ndio mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo ikhtilafu ya mwanzo wa Islam kwanza ni maumbile. Ikhtilafu ya pili, kuna mtu atachukulia dhahirul amri, kauli kama ilivyo, haichakachui, mwingine ataichakachua ndani. Ikhtilafu namba tatu inayosababisha tukhtilafiane ni ikhtilafu lughawish, ile ya kilugha. Wanawazuoni wanasema kuna kalimatun mushtarakatun baina maanayaini, wanawachuoni wa usuli. Mara nyingine linaweza likaja neno likawa lina maana zaidi ya moja au mbili au zaidi ya hapo, min maaniha, pia ikawa ni sababu hatukuelewa vizuri, ikawa ni sababu ya kuikhtilafiana. Lakini sababu nyingine ya ikhtilafu, fulani amekubali kuchukua hadithi kwa mwanachuoni huyu na huyu mwingine hakukubali kuchukua kwake. Hii pia inakuwa ni sababu ya ikhtilafu. Mfano, umemfuata Imamu Shafi. Imamu Shafi yeye anaitilia nguvu hadithi ya kunuti sana tu. Imamu Abu Hanifa yeye anaikataa hadithi ya kunuti, si kwamba haipo, ipo, lakini anasema ni dhaifu, haifai kufuatwa, kwake hakuna kunuti. Wewe ukimfuata Shafi Na mimi nikimfuata Malik lazima tutatofautiana, na mimi nikimfuata Abu Hanifa tutatofautiana. Ama Malik yeye yuko neutral, ukisoma sawa, usiposoma sawa sawa kabisa. Je, wenyewe hawa hawakuwahi kukhtilafiana? Mwaka 150 ni mwaka aliokufa Imamu Abu Hanifa anayekataa kunuti. Mwaka huo 150 ndo Imamu Shafi alizaliwa. Alifunga safari Shafi akaenda kule Iraki, kule Baghdadi kule alikozikwa Abu Hanifa an-Nu'man. Alipofika kule Imamu Shafi, misikiti ya kule alibadilisha fatwa zake, ndo maana alielewana na wale jamaa, akawa kunuti ameacha misikiti yote ya kule wakati anasalisha. Wafuasi wakamuuliza, Shafi, umeacha ishu ya kunuti? Angalia Imamu Shafi hekima zake, ambia sijaacha msimamo wangu uko pale pale, lakini nawaheshimu hao waliolala hapa, hawajaelewa vile tulivyoelewa siye. Angalia hekima. Kwa hiyo wakasema nakhtalifu ala alfururu la ala aljuzuri, si tunatofautiana katika matawi, vitu vidogo vidogo, sio katika mambo makubwa makubwa. Katika mambo makubwa ikhtilafu pia ni haramu, kwa sababu Qur'ani yetu hii, Qur'ani yetu ina aya mbili katika aya zake nyingi zaidi ya 6,000. Kuna aya zinaitwa qat'iyyu thubut na kuna aya zinaitwa dhanniyu thubut. Qat'iyyu thubuti au qat'iyatu thubuti au qat'iyatu dalala ni aya zinaitwa katika suratu Al-Imran muhkamatun wa ukhar mutashabiha. Qat'iyatu ni aya ambazo hazina tafsiri zaidi ya moja, ni muqayyadun, zishafungwa, zimetoa maelezo, hapa hakuna ikhtilafu. Mfano, inna salata kanat ala almu'minin, hii imeamrisha kuswali. Hakuna mtu ambaye pengine yeye ni ansari sunna atasema bwana, jambo la sala sio wajibu sana, hawakhtilafiani. Imeelekeza kufunga, hakuna atakayesema jambo la kufunga si faradhi. Imeelekeza sijui zaka, imekemea ulevi na kamari. Hizi zinaitwa qat'iyatu thubut, na hizi ni aya chache sana ndani ya Qur'an. Aya zingine zinazoitwa dhanniyat zinaitwa mutashabihat. Hizi ndo matatizo yako hapa. Kwanza ni aya ndo nyingi ndani ya Qur'an, na saa nyingine zinajirudia, ni aya za sifa, ni aya ambazo yale maneno yake yana zaidi ya moja. Mfano yadullah, mwingine atatafsiri yadullah, mkono wa Mwenyezi Mungu, mwingine uwezo wa Mwenyezi Mungu, mwingine nguvu za Mwenyezi Mungu. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Maula yani maulana imekuja katika Qur'ani. Maulana asili yake ni nasir, mwenye kunusuru, lakini hiyo hiyo pia ni abdu, ni mtumwa yule aliyokuwa hai. Lakini hiyo hiyo tena maula ni sayyid, ni yule bosi, mtu mzima. Imekuja ainun kwenye Qur'ani. Ainun ni jicho. Alam naj'al lahu ainaini, hatujakujalieni macho mawili. Lakini hiyo hiyo pia ni mto, fi ainin jaria. Lakini hiyo hiyo ainun pia ni jua. Allah asema taghrubu fi ainin hamiatin, linazama katika chemchem ya matope. Hilo hilo. Kuna neno linaitwa lamsu limekuja ndani ya Qur'an. Allah asema au lamastumun nisa, au ukimgusa mwanamke itabidi uchukue udhu kama huna utayammam. Sasa lamsu ni kupi? Qur'ani inasema la yamassuhu illa almutahharun. Mara nyingine unakuta misafu imeandikwa hapa la yamassuhu, yani maanake haushikwi huu isipokuwa na watu waliokuwa wasafi. Kwa hiyo watu wakasema maana yake Allah amesema au lamastumun nisa, lamsu ni kushika hivi. Kwa hiyo ukimshika almar'atu ajnabiyya min ghairi hailin yubtilu aludhu, basi na kizuizi, basi udhu utabatilika. Kushika ni hivi. Wengine wakasema kushika bwana sio hivyo, kushika ni kujimai, ni kuingilia mke. Na dalili yao wakatumia katika suratu Maryam. Bi Maryam anasema kaifa yakunu li ghulamun wa lam yamsasni bashar, haya huyo mtoto nitampataje na mimi sikuguswa na mwanaume? Sasa kama kuguswa ndio hivi ndio mimba ipatikane, itakuwa miujiza, ni kuingiliwa. Kwa hiyo wenyewe anasema ili udhu ubatilike kwa mwanamke ukimuingilia mwanamke, kwa sababu ameona kule lamsu limetumika jimai. Hii ni sababu ya ikhtilafu, na mtu huwezi kumlazimisha ule uelewa wake. Kila mmoja anafahamu yake. Mwalimu ni mmoja, tunafahamu tofauti. Sahabaze Mtume darasa moja, fiki zao zilitofautiana. Wallah, Abdallah ibn Abbas Katika wale abadila wazito watano kaombewa dua na Mtume ya tafsiri ya maneno. Abdallah bin Umar ana hadithi kama sijakosea sana 2186. Baada ya Abu Huraira hakuna mwenye hadithi nyingi, hata huyo mkewe Mtume hajafika kama Abdallah bin Umar. Maana Abdallah amekung'uta 5374 na ni Abu Huraira mdogo wake katika hadithi, katika wale saba bora Abdallah bin Umar. Fiki yake na Abdallah bin Masudi zimetofautiana eti katika mambo ya udhu. Abdallah ibn Abbas anatawadha hivi tu kama tunavyotawadha sie. Abdallah bin Umar yakitawadha ananyanyua macho, anaingiza maji ndani, anasema kisheria itakiwa na maji yaingie katika macho vile vile. Wamesoma wote mwalimu mmoja. Lakini mbali ya hivyo, Abdallah ibn Abbas akiwabusu watoto madenda yao akisema hawa ni maua yetu. Wakati huo huo Abdallah ibn Umar anajiepusha na madenda ya watoto, asema haya ni najisi, yanabatilisha udhu. Wote wamesoma kwa Mtume Muhammad. Imamu Malik, Harun Rashid ni mwanachuoni mkubwa, alimwambia Malik, hichi kitabu chako cha Muwatta ni kitabu kikubwa sana cha hadithi hiki, kilivyokuwa ni muhimu kitundike hapa Maka, hapa Maka, kila atakayeingia humu akitoka atoke na msimamo wa kimalikishi. Lakini maskini Maliki kwa uchamungu wake akasema, Amirul Mu'minin, mambo hayaendi hivyo, as-sahaba takhtalafu, swahaba walikhtilafiana sana na waliishi miji tofauti tofauti, wacha hawakuishi Maka peke yao maswahaba, wacha watu wawe na rai zao bwana. Siku nyingine alisikia darasa zilivyonyoka za Imamu Shafi, akasema Maliki anayetaka darasa safi zilizokuwa na mikwaruzo zilizonyooka aende akasome kwa Muhammad Idrisa Imamu Shafi. Imamu Shafi akasema la yumkin, hilo haliwezekani, ana tilmidhuka, wewe si ndio umenisomesha mie? Imamu Shafi akamwambia kila mtu ana uelewa wake ndugu yangu, wanatukuzana wanaheshimiana. Kwa hiyo takhtalafu, hao salafu salih walikhtilafiana sana, lakini wakisameheana pale ambapo hawakuwa sawa. Dakika inanitosha niizungumze Arafa, lakini kitu cha mwisho cha ikhtilafu, kuna baadhi ya watu wanasema kauli ya sahaba ni hoja na wengine wanasema kauli ya sahaba si hoja, na vile vile kuna wengine wanasema Maka na Madina ni hoja, wengine wanasema si hoja. Na mambo haya yamezungumziwa sana na wanazuoni, ndio maana juzi kulikuwa kuna gagaziko la Arafa, na hili lazima tuliweke sawa. Lakini jambo la mwisho kabla sijaigusia Arafa, kuna jambo linafuatia linasema, pengine mtu akisoma maulidi ama khitma au sijui kitu gani, mtu anamwambia nakubali, lakini fahariyu fi muslim fi hayatihi kul kitabu wa sunna, kilichopasa kwa Muislam maisha yote ni Qur'ani na Sunna. Anashindwa kuelewa kuna kitu kinaitwa afu min Allah, kuna kitu hukipati kwenye Qur'ani wala Sunna. Kuoa ni jambo la sheria limekuja ndani ya Qur'ani, lakini wakati unaoa ulipanga na ndugu yako, bwana, tukutane msikiti wa Songea pale Ijumaa saa 8:30 ndoa itafungwa. Ile saa 8:30 umeipotoa katika aya gani au katika hadithi nambari ngapi? Ni afu min Allah. Halafu vile vile ukitaka mambo kila kitu kiende katika sunna au katika hadithi na Qur'an, wallahi huwezi ukapata aya hiyo ya maulidi wala ya khitma, huwezi ukapata namna kama hivyo kila unachokitaka, kwa sababu hizi Qur'ani zilivyopangiliwa, kuna aya inaitwa mujmalun, kuna bai'un, kuna wa'dun, kuna wa'idun, kuna mantuqun, kuna mafuhumun, kuna muqayyadun, kuna mutlaqun, kuna nasikhun, kuna mansukhu. Hivi vitu ukivisoma katika aya za Qur'ani mafungu yake unakutana na kitu kinaitwa dalalatu nasu au isharatu nasu au ibaratu nasu. Yani maana ya ibaratu nasu ni aya inasomwa kana kwamba ina indicate, inaashiria kitu fulani, haijakitaja moja kwa moja. Ndo wanachuoni wanaziita mutlaqun au muhtamilatun au istiqlali, na wanasema hizi zimetusukuma katika mambo makubwa mazito ya kisheria. Hata Mtume ashawahi kutumia dalalatu nasu. Kweli tokea zama za Mtume Muhammad, ukiamka na janaba mwezi wa Ramadhani saumu yako ipo. Toa aya sasa inayosema ukiamka na janaba, hakuna aya hiyo, lakini kuna dalalatu nas. Allah anasema uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum, usiku wa saumu mnaruhusiwa kuwaendea wake zenu.
Sasa sio lazima aya maneno mengi. Je, ukiamka na janaba hiyo inaitwa isharatun nas, isha indicate. Maana yake una uwezekano mkubwa ukilala na mkeo na janaba ukaamka asubuhi na janaba. Kwa hiyo saumu yako ipo kwa sababu umeipata isharatun nas. Bwana mmoja hajaifahamu Qur'an, kila siku anamtia mabao mama yake mzazi, akaambia hujasoma Qur'ani ikikwambia wala takul lahuma uffin, usiwaambie wazee wako nusu neno. Akasema nimeisoma aya hiyo tena nimeihifadhi, lakini Allah hajasema wala tadhribuhuma, usiwapige, imeniambia usiwakemee. Ambia wewe utakuwa basi ni mwenda wazimu. Maana yake Qur'ani ikikukataza kitu kidogo na kitu kikubwa pia imekukataza Qur'anul Karim. Ndio bwana mmoja anamuuliza Muislamu, eti Qur'ani yenu haijaacha chochote Allah anasema? Ambia naam, sadaqallah. Ambia basi njoo, umeona yule ng'ombe pale juzi kajifungua yule ng'ombe, anjabat, nitolee aya ndani ya Qur'an, anatoa chupa ngapi za maziwa? Yule bwana akamchukua mpaka kwa mwenye ng'ombe, akamwambia, bwana wewe mwenye ng'ombe, hebu niambie huyu ng'ombe wako ukimkamua chupa ngapi zinatoka? Asema ng'ombe wangu wa kisasa chupa 7 anatoa. Akamgeukia yule bwana akasema, Qur'ani inasema huyu anatoa chupa 7 za maziwa. Yule bwana akamwambia, wewe umeishiwa, nimekuambia utoe ndani ya Qur'ani, umemuuliza huyu bwana. Asema wallahi nimetoa ndani ya Qur'ani, kwa sababu kuna dalala nas. Qur'ani inasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua ikiwa hamjui. Ndio aya yenyewe hiyo, si lazima aya itaje kila kitu tu. Itakuwaje namna kama hii? Arafa Waislamu, kwa kifupi sana, nimepewa dakika za nyongeza 7 na hutuba ya pili nitaisema Kiarabu kitupu kwa kuiimba ili tusitwawilishe, lakini niazime sikio lako mara moja. Anasema hivi, Arafa Waislamu, hii Arafa ambayo juzi ni gagaziko. Kwanza tuelewe mwezi wa Arafa na Ramadhani hauna tofauti, na wallahi Almujahid Kabir Fadilatu Sheikh Muhammad Saleh Uthaymin ndo kasema mambo haya baada ya kuulizwa na wafanyakazi ambao walikuwa Pakistani wakiishi Saudia. Akasema mwezi wa Arafa na mwezi wa Ramadhani hauna tofauti. Alafu niseme kile kitendo cha kusema eti sisi tunafunga hapa saumu ya Arafa kuwapongeza mahujaji, neno hilo hakuna kitabu kilichosema hicho, mambo hayo hakuna, isipokuwa kitu kimoja lazima tuelewe, Arafa si moja Waislamu. Kuna Arafa tukio, kuna Arafa sehemu, kuna Arafa siku. Kama ishu eti saumu haikubaliki mpaka wale wasimame mahujaji, niambie Muislamu, hii saumu ya Arafa, hii saumu ya Arafa Mtume alianza kuifunga mwaka wa pili tokea anapata utume, mwaka wa pili. Hapo hija ilikuwa haijafardhishwa. Je, alikuwa akifunga Arafa gani? Hija imekuja mwaka wa 9, imepita kama miaka 7 hapa katikati. Hapo inakuwaje? Katika sharti zote na nguzo zote za hija huikuti Arafa ndani. Arafa utaikuta kwenye mafungu ya somo kule, okay. Na Arafa haikuletwa kwa Mtume Muhammad tokea mzee Adamu aliikuta Arafa. Dhulhijja Adamu alikuwa akifunga, wakati anafunga hujaji gani alikuwa amesimama pale Maka? Kwa hiyo hii Arafa Waislam ilikuwepo, na hii inapatikana Dhulhijja. Mama Safia binti Huyayi, sio binti Huyayi, bintu Zam'a kama sijakosea sana, katika wakeze Mtume Muhammad, anasema ameolewa mwaka wa 3. Anasema Mtume kuna mambo alikuwa hayaachi maishani mwake. Miongoni mwa mambo ambayo alikuwa hayaachi hii saumu ya Arafa. Hapo hija ilikuwa bado baadaye. Kwa hiyo ukisikia innal hajja Arafa, hadithi ya Mtume ni ya kweli kabisa, wala isikutishe. E bwana, hija ni Arafa, maana yake sio swaumu, sio innal ida Arafa, maana yake anakusudia alwukufu bi Arafa. Kuna Jabalur Rahma, nyie mahujaji, hija haitimii mpaka msimame ukufu, sio swaumu. Mahujaji hawana kufunga, hawana ishu ya kufunga, isipokuwa hii Arafa imekutana na siku za hija. Sasa leo wewe umefunga Ramadhani, likatokea tukio la kusafiri, itabidi yule mchana baadaye. Sasa leo mimi kila Dhulhijja nafunga Arafa, lakini safari hii niko Maka na Maka kuna mambo yake, basi pale nikaambiwa Arafa yangu ni kusimama, wala haihusiani na Mwenyezi Mungu. Anasema yukawiru al-laila ala an-nahar wa yukawiru an-nahara ala al-layl. Maana yukawir ni kura, kuratun ni mpira. Ina maana hii dunia Allah alivyoiumba, ameiumba kurawiyatu shakl, umbile la mpira. Kuna sehemu nyingine ni mchana, kuna sehemu nyingine ni usiku. Sasa hebu niambie ndugu yangu Muislamu, Allahu akbar! Kwa sababu dini tumeambiwa ni nyepesi. Ikiwa tutasema wale wakisimama na sisi ndo tufunge, hembu niambieni, nchi ya Tokyo hakuna pahala tunapishana masaa 24 duniani, lakini 23 yapo. Sasa Tokyo mpaka Huawei wanapishana na Saudia masaa 7. Na sheria ya Arafa ni ile jua likianza kupambazuka inaanza mchana Arafa mpaka asubuhi. Sasa niambie, ili wawe sawa na watu wa Tokyo, manake wakiwepo labda wa Saudia saa 7 mchana pale Arafa, huku Tokyo ni usiku. Je, hawa watu wa Tokyo watafanya nini ili nao ile kiakili tu waipate Arafa? Au itabidi wafunge usiku huo huo? Mmeona wapi nyie saumu ya usiku? Tusubiri kesho wakicha asubuhi wafunge Arafa wawe sawa na wale, watamkuta Msaudia ameondoka kwenye viwanja pale hayupo. Au sasa itabidi waitie dini uzito, itabidi watu wa Tokyo ikifika msimu kama huu wasafiri wafike nchi jirani na Maka ili waendane nao sawa. Huku ni kuitia dini nzito. Kikubwa zaidi wafuate vitabu vya fikihi kama vilivyosema, jamani, mwezi 9 fungeni kwa mwezi wenu wa Arafa. Tunamuomba Mungu atujalie kitu kimoja insha Allah. Nimesema tena, ikhtilafu zipo, kama tunakhtilafiana basi tusameheane, isiwe sababu ya migogoro. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. وأقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن زكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم.